Leo tunaingia kwenye aya muhimu sana. Aya hii inatuzungumzia juu ya uwepo wa idadi ya miezi 12 ya Kiislamu na kuwepo kwa miezi hii yauma khalaqa samawati wal ardha, tangu siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi tayari kaiweka kalenda hii. Lakini kalenda yetu hii sio ile kalenda ya yes no, January, February, March, April mpaka Disemba. Tumeelewana eh? Lakini kalenda hii ni kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Januari yake ni Muharram, na Muharram ni mfungo mosi kwetu sisi Waswahili huko. Lakini Saudi Arabia na nchi nyingine za Kiarabu kwao bwana, Januari ni Muharram. Kwa hivyo Disemba yao itakuwa mwezi gani? Dhulhijja. Kwa hivyo Disemba ni Dhulhijja, na kule Dhulhijja ndio shule zinafungwa, watu wengi wanachukua likizo. Dhulhijja ndio Disemba yao. Kwa hivyo Muharram kwetu sisi kwenye tulipopanga kwetu sisi ni mfunguo 4, wao kule ndio Januari. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo ni Muharram, Safa, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hapa kwenye aya hii tunaambiwa uwepo wa miezi 12 katika mwaka, miezi ambayo Mwenyezi Mungu ndiye aliipanga, hakuna kupangua. Alifanya hivi yauma khalaqa samawati wal ardha, tangu siku aliumba mbingu na ardhi. Lakini anatuambia kwamba minha, miongoni mwa 12 hiyo, minha, dhamiri hii ya he inarudi kwenye hiyo iddata shuhur, miezi 12. Kwa hivyo minha arba'atul hurum, mna miezi minne mitukufu. Wanachuoni wote faqad ittafaqu ulama, wamekubaliana wanachuoni wote kwamba miezi minne hiyo wahidun fardun wa thalathatun sardun, mmoja uko peke yake umejitenga na mitatu imefuatana. Wamekubaliana wote kwamba uliojitenga ni Rajab na iliyofuatana ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, mfunguo pili na mfunguo tatu na mfunguo nne, Allahu a'lam. Lakini wafasir wanapotafsira hii wanasema tutafanya makosa tukadhania kwamba miezi mitukufu ni hii minne tu, ila hii ndio iliyotajwa, inatakiwa tuipe heshima yake, tuzidisheni amali njema katika miezi hii kwa sababu malipo yake yanakuwa ni makubwa. Lakini vile vile tuachane na maasi katika miezi hii, kwa sababu maasi ukifanya malipo yake, madhambi yake yanakuwa makubwa vile vile. Baadhi ya fasiri wanasema nani atautoa mwezi wa Ramadhani kwamba si mwezi mtukufu? Yupo jamani, si tuko mwezi wa Ramadhani? Nadhani nao ni mwezi mtukufu, lakini bado tunakubali kule kwamba haumo kwenye ile orodha ya Super 4. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo shahru Ramadhana almubaraka, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kwa hivyo huwezi ukautoa mwezi wa Ramadhani kwamba si mwezi mtukufu, ila haumo kwenye orodha ile. Kwa hivyo kuonyesha kwamba bado kutakuwa na miezi mingine ambayo nayo ina vyeo vikubwa. Nani atautoa Rabiul Awwal? Mfungo ngapi huo? Mfungo 6, mwezi ambao faqad wulida fihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad. Hautakuwa mtukufu mwezi huo? Jamani, tunaelewana? Kwa hivyo ndio maana wafasiri wanasema kweli miezi hiyo ni minne mitukufu, lakini bado kutakuwa na miezi mingine. Kwa hivyo cha kufanya ni kujikomiti wewe katika miezi yote hiyo, kujifunga katika amali njema na kuachana na maasi. Kwa hivyo inna iddata shuhuri inda Allahi Hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isna ashara shahran, ni miezi 12. 12. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku aliomba mbingu na ardhi. Minha, kati ya 12 hiyo, arbaatun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Tumeelewana jamani? Tupo. Dhalika dinul qayyim. Kufuata hayo, kutekeleza hayo, ukajua kwamba katika miezi 12 kuna minne mitukufu, tuipe haki yake. Dhalika, kufanya hivyo ndiyo dinul qayyim. Huko kufuata ndiyo dini iliyosimama, dini iliyonyooka. Mwenyezi Mungu anatoa agizo sasa katika miezi minne hiyo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Fala tadhlimu fihinna, na wala msidhulumu katika miezi hiyo, anfusakum, nafsi zenu. Kudhulumu nafsi katika miezi minne hiyo ni kuingia katika madhambi. Ukiingia katika madhambi, ukifanya madhambi katika miezi minne mitukufu, hapo utakuwa wewe mwenyewe umeidhulumu nafsi yako. Kwa hivyo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi minne hiyo. Jengine, waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, na wapigeni mushirikina kisawa sawa, kisawa sawa, kama vile ambavyo na wao wanakupigeni nyinyi kisawa sawa. Kama yuqatilunakum kafa. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, na eleweni kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumcha. Tumeona kwamba hii ni miezi mitukufu, kwa hivyo imethibiti tangu wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam na mwanawe Ismail, alikuwa anafundisha kwamba katika miezi minne hii mitukufu basi pasiwepo mapigano baina ya kabila kwa kabila au watu kwa watu, hasa katika maeneo ya Al-Kaaba. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu alizuia katika miezi minne hii watu kupigana vita, na ndio maana hata imekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tunaambiwa kwamba haifai kupigana vita.